Amini kwamba vita vinatokea, vita vinatokea miongoni mwao, vita vinatokea katikati yao. Glory to God. Haleluya.
Amen.
Kwa maneno mengine, Yakobo alikuwa anawauliza kanisa kwamba kwa nini walikuwa na vita na mapigano miongoni mwao. Kwa maneno mengine, Yakobo alikuwa anawauliza kanisa kwamba kwa nini walikuwa na vita na mapigano miongoni mwao. Kwa lugha nyingine, yaani hicho ndio Yakobo alikuwa anamaanisha. Anauliza kanisa kwamba kwa nini walikuwa na vita na mapigano miongoni mwao. So vita na mapigano vilitokea katikati, vilitokea miongoni mwa kanisa, ndani mwao, ndani ya kanisa vita vilitokea. Kulikuwa na vita, kulikuwa na mapigano, kulikuwa na mapigano. Sasa tusome kwa muktadha ili kuelewa ni nini haswa Yakobo alikuwa anarejea kama vita na mapigano. Nataka tusome kwa muktadha tuone Yakobo alikuwa anarejea nini kama vita na mapigano, kwa sababu anazungumzia vita na kuna vita na so ni nini hichi alikuwa anazungumzia nini? So nataka tuendelee kusoma kwenye muktadha tuelewe vita na mapigano alikuwa anamaanisha nini. So tutazama kwa umakini maswali ambayo Yakobo aliuliza katika sura ya 3. Tutazame maswali, yaani tuweke umakini kwenye maswali ambayo Yakobo ameuliza kwenye hii sura ya 3. So enda kwa Yakobo 3:11, 12 na 13. Kumbuka maswali yenye ameuliza, vita vyatoka wapi? Mapigano yatoka wapi? Kumbuka yale maswali ambayo ameuliza. Some.
Yakobo 3 mstari wa 11 asema, je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu au maji machungu na maji machungu?
Ehe. Unasikia maswali kama hayo? Ehe. Ndugu zangu.
Mstari wa 12, ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni
Unasikia hayo maswali? Je, mtini waweza kuzaa zeituni?
au mzabibu kuzaa tini?
Maswali hayo yasikie vizuri. Ehe, kadhalika.
Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Ehe. Ehe, 13.
Asema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Ehe. Ehe.
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na wa hekima.
Ehe. Hapo kwenye umesoma kuna umekutana na kitu gani hapo? Mwisho mwisho umekutana na nini? Sema kwa sauti.
Upole wa hekima.
Kuna kitu moja umekisoma hapo.
Mwenendo wa upole.
Mwene?
Mwenendo wake mzuri.
Kama umesoma tu kwa umakini, hilo neno mwenendo liko juu sana, si ndio? Limeinua sauti juu. Maana kama kuna mambo kama haya, ni nini alikuwa anazungumzia? Yaani hata kabla hatujaenda sana. Shida ilikuwa wapi?
Mwenendo.
Kwenye mwe?
Mwenendo. Mwenendo.
So si maombi. Vita ilikuwa kwenye, sema mwenendo.
Mwenendo. Mwenendo.
Kuna kauli anasema, kuna hii kauli anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. So hii kauli anasema na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri, tayari inatuonyesha kwamba Yakobo alikuwa anarejea mwenendo wao baina ya mmoja na mwingine, waamini wenzao, namna unavyoenenda katikati ya waamini wenzako. Hii kauli naonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri, tayari inatuonyesha kwamba Yakobo alikuwa anarejea nini? Mwenendo wao baina ya mmoja na mwingine, in bracket, waamini wenzao. Hicho ndio Paulo anaongea nini, mwandishi Yakobo alikuwa anaongelea. Tayari inatuonyesha kwamba Yakobo alikuwa anarejea mwenendo wao baina ya mmoja na mwingine, waamini wenzao, manake waamini wenzao. So shida ilikuweko pale. Hii ndio sababu alielezea mapema katika muktadha wa Yakobo 3:1. Nataka tusome Yakobo 3:1 mpaka 10. Tuenjoy haya maandiko vizuri. Sasa ukisoma kwa sawa sawa na maelezo machache ambayo nimeelezea, ukisoma utaanza kuelewa kitu. Anza sasa.
Yakobo 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Mpaka 10.
Asema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaje kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Sema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao ujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Asema nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, na ndio uutiao mwili wote unajisi. Uwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vilivyomo vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Asema bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Ulimi umejaa sumu iletao nini? Mauti.
Asema kwa huo twamuhimidi Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Asema katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana.
Kutoka laana.
Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Unaona chenye anawafundisha? Ametumia mafumbo mazito sana, sio merikebu, sijui nini, mara moto, mara nini. Nataka kuona chenye anazungumzia, anazungumza kwa kanisa. Kwa wasi kabisa, Yakobo alikuwa anazungumzia mtembeo wa upendo baina ya umoja na mwingine. Kwa uwasi kabisa, Yakobo alikuwa anazungumzia mtembeo wa upendo baina ya mmoja na mwingine. Kulikuwa kumekosekana upendo katikati ya kanisa, watu kwa wengine. Kwa wasi kabisa, Yakobo alikuwa anazungumzia mtembeo wa upendo baina ya mmoja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona kanisa, kama tuna kanisa linataka mtiririko wa roho, mtiririko wa roho ama mtembeo wa roho, manake roho, yani roho roho kuja juu ya watu, roho kuja juu ya waamini. Roho kuja juu ya waamini tulisema ni kutumikiana, si ndio? Kwa ajili ya huduma. So kama huo unaitwa mtembeo wa roho. So kama tunataka mtembeo wa roho kanisani, lazima haya mambo Yakobo anasema yasipatikane wapi? Kanisani. Tuko pamoja? Unajua ni vibaya sana kwenye kanisa moja, nyumba ya Mungu, huyu anamchukia huyu, huyu anamsengenya huyu. So kunakuwa kwamba umekaa na mtu lakini una usito na yeye. So roho wa Mungu anashindwa kutembea. Tunakosa mtembeo wa roho kanisani kwa sababu ya mambo kama haya. Siku moja ninasoma kama ile nitakuja kufundisha vizuri. Yaani mtu yuko kanisani, Mungu anataka atumie huyu kwa ajili ya huyu. Na mtatumikianaje wakati ambapo kuna mipaka, kuna crutch na mwingine, una hasira na mwingine, na uko kanisani? Sikiza vizuri, ni vibaya na muamini wa aina hii hajakaa vizuri. Ukuja kanisani watu mfurahie, na kabisa unasikia tufurahie katika roho, hata anafurahi, Alafu unafurahia kwa roho, alafu bado unatoka kanisani una uchungu na mwingine. Maana ndio unaweza ukawa na uchungu na mwingine, unaweza ukamshikia mwingine, lakini unapokuja kanisani haufai kutoka kanisani kama una uchungu. Ule uchungu unapokuwa kanisani ukitoka unafaa uwe umeachilia kila kitu. So unakuwa mwamini wa kuchekesha, unakuwa mwamini wa kushangaza. Tufurahie glory, glory. Unafurahia, unafurahia, unarukaruka, unafurahia. Halafu bado ukishamaliza ati bado moyo wako umekunja ngumi juu ya mwingine. Wewe si normal, hauko sawa kabisa. Real. Ati umekuja, ukakuja hapa, mkatuongoza kuimba, mkiomba, mkinena kwa lugha, mkatuongoza katika kufurahi. Alafu unakuja unashuka kwa pulpit bado una hasira na mwingine. Are you normal? Uko serious? Yaani hii ndio inafikanga mahali unaweza sitaki nitumie huu msemo na unichukulia vibaya. Unaweza ukaonekana Yesu alikuwa anaitwa mtoto wa Haramu. Yesu aliitwa mtoto wa Haramu. Yaani unaweza unajua baba akizaa mtoto nje akiwa miongoni mwa watoto wenye nyumba kunakuwa na shida. Sikuna Ishmaeli jameni. Si mliona bila kulitembea. So ukitembea kwenye mtembeo kama huo, yani unaweza unataka tukuone wewe ni mtoto wa Haramu. Wewe si mtoto wa nyumba hii, wewe si mtoto wa Mungu. Yaani au unajua shetani akija katikati ya watoto wa Mungu atawafuruka, si ndio? So wewe unataka tukuweke wapi? Kwa sababu kweli kabisa kanisa likafurahi, kanisa likafundisha vizuri, wakafundisha upendo, wakasema tusalimiane. Alafu mmoja unamruka unaenda unasalimia mwingine. Kwa sababu huyu una clutch, una hasira na yeye. Uko serious wewe? Yaani unaepa hata kumsalamia. Alafu unasema kanisa halina upendo. Na wewe mwenyewe huwezi ukafanya nini? Wewe mwenyewe moyo wako umekuwa na uchungu na mwingine. Ni vibaya. Glory to God. So, Yakobo alikuwa anasahihisha mwenendo wao. Yakobo alikuwa anasahihisha. Yakobo alikuwa anasahihisha mwenendo wao. Maana katikati ya kulikuwa na kukombana. Nimesema Yakobo alikuwa anasahihisha mwenendo wao. Katikati yao kulikuwa na kukombana, kupikana, kukombana, kupikana. Kulikuwa na maneno ya maofu, maneno ya maofu yale kutamka maneno vibaya kwa wengine. Kulikuwa na mapishano na kila tendo baya kupitia so katikati yao tumeona kwamba Yakobo alikuwa anasahihisha mwenendo wao. Kulikuwa na mambo kulikuwa na nini? Mambo ya kukombana, kulikuwa na mambo ya kupikana na maneno maovu, ya pia kulikuwa na mapishano na kila tendo baya lilikuwa katikati yao. Ilikuwa katikati yao. Alafu pia mafundisho mabaya yakiingia kanisani, acha nitumie mafundisho potofu. Mafundisho mabaya yakiingia kanisani ni rahisi sana kusalisha mambo ambayo Yakobo anazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Mafundisho mabaya yakiingia kwenye kanisa, mafundisho ya uongo pia inaweza ka create mambo kama haya. So sikia, Yakobo anasema katika kinywa kile kile hutoka baraka na hutoka nini? Hutoka laana. Sasa alikuwa anaambia kina nani? Kanisa. Kanisa lile. Yeye alikuwa mchungaji. So kinywa kimoja kinatoa laana, hicho hicho kinywa pia kinatoa baraka. So anasema ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Anawaambia ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. So ni muhimu kukumbuka kuwa Yakobo kabla ya kusema kuhusiana na mwenendo wao aliweka msingi katika sura ya kwanza wa uhalisia wa utambulisho wa mwamini, kwamba sisi ni nani ndani ya Kristo. Narudia, ni muhimu kukumbuka kuwa Yakobo kabla ya kusema kuhusiana na mwenendo wao, kabla ya Yakobo kuzungumzia mwenendo wao, kabla ya Yakobo kurekebisha mwenendo wao, alikuwa ameweka msingi katika sura ya kwanza ya kitabu hiki cha Yakobo. Alikuwa ameweka msingi katika sura ya kwanza wa uhalisia wa utambulisho wa mwamini. Alikuwa ameweka msingi kuhusiana na uhalisia wa utambulisho wa mwamini, kwamba sisi ni nani ndani ya Kristo, wao ni nani ndani ya Kristo. Kabla hujarekebisha mwenendo, kwanza namna ambavyo tumeona nyaraka zikifundisha, kwanza hao watu unawaonyesha wamekuwa nani, unawafundisha kuhusu utambulisho wao, unawafundisha wao ni nani katika Kristo Yesu. Glory to God. Haurukii tu na kuanza kushambulia watu. Haleluya, haleluya. Wafundishe wajue hao ni nani katika Yesu Kristo. Yakobo 1:17 na 18.
Yakobo 1 mstari wa 17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Sema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Haleluya.
Amen.
Kuna neno kutoka juu. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu. Hilo neno kutoka juu. Neno kutoka juu imetafsiriwa kutoka katika neno lile lile ambalo Yesu alitumia katika Injili ya Yohana kama mara ya pili. Hilo neno kutoka juu. Narudia, neno kutoka juu. Ama nisome, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Sasa kuna hilo neno kutoka juu, umeliona? Neno kutoka juu limetafsiriwa kutoka katika neno lile lile ambalo Yesu alitumia katika Injili ya Yohana kama mara ya pili, kusaliwa mara ya pili. Tuko pamoja jameni? Wewe unajua mtu anaweza, sisi tunaposema kwamba tumesaliwa kutoka juu, ama Biblia inaposema tumesaliwa kutoka juu, inamaanisha tumesaliwa mara ya pili. Haina maana tumetoka juu huko mawinguni. John 3:3. Alafu some 7. Ndio tupate mambo hayo hapo.
Yohana 3 mstari wa 3.
Na 7.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili.
Ndio hilo neno, mtu asipozaliwa mara kutoka juu. So mtu asipozaliwa kutoka juu. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja.
Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 7. Usistaajabu kwa kuwa nalikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
So ukisikia Biblia inazungumzia kusaliwa kutoka juu, inazungumzia kusaliwa mara ya pili. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Katika muktadha Yesu anaelezea uzao huu kama kusaliwa kwa Roho. Ukisoma muktadha wa Yohana 3, hiyo tumefundisha muda mrefu, mara mingi. Yesu alikuwa anaona mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. So mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa Roho. Ukielekea mbele anazungumzia kuhusu Roho, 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 Roho. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mtu asipozaliwa kwa Roho hawezi akauona ufalme ama akaingia katika ufalme wa mbinguni. Glory to God.
Hallelujah.
Mstari wa 4 soma na 5 na 6. Hapo John chapter 3.
Yohana
Soma 4, 5, 6.
Yohana 3 mstari wa 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa Akiwa mzee?
So Nikodemo alielewa maneno ya Yesu kweli? Maswali inaonyesha Nikodemo hakuwa ameelewa. So kama Nikodemo alikuwa mwalimu kwa taifa la Israeli, ni mwalimu mkubwa sana, achaelewa maneno ya Yesu. Alafu wewe unaniambia unataka uelewe maneno ya Yesu bila study. Unataka tu kusoma ati naelewa mimi. Nikodemo alikuwa anafundisha Torati ya Musa na manabii na Zaburi, lakini hakuelewa maneno ya Yesu.
Anasema aweza kuingia tumboni mwa mamaye
Yaani inashangaza sana.
mara ya pili akazaliwa?
Unasikia maneno kama yani majibu ya Nikodemo inaonyesha jamaa alikuwa nje kabisa. Nje kabisa. Ya mwalimu mzima. Na kabisa mimi ningependa watu wanyenyekee, watumishi tu tunyenyekee. Kama kuna mahali hujui, hujui. Haleluya. Watu wakuwe tu kama Nikodemo. Afadhali uliza maswali kama Nikodemo, alafu ukae tayari kwa majibu, uelezewe na uelewe. Haleluya.
Amen.
Alafu
Mstari wa 5, Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Kwa maji ambako ndiko kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
So ambapo kusaliwa huku kwa Roho ni kwa imani katika Injili au ufufuo wa Yesu Kristo. Narudia, ambapo kule kusaliwa kwa Roho, ambapo kusaliwa huku kwa Roho ni kwa imani katika Injili au ufufuo wa Yesu Kristo. So mtu anasaliwaje kwa Roho? Ni kuamini katika Injili au ni kuamini katika ufufuo wa Yesu Kristo. Tuko pamoja? Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Mtu anasaliwaje kwa Roho? Ni kwamba anapokuwa ameamini katika Injili ama mtu anapokuwa ameamini katika ufufuo. So kuamini katika Injili ni sawa na kusema kuamini katika ufufuo wa Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Glory.
Hallelujah.
Amen.
John chapter 3 verse 14, 15, 16, 17. Soma.
Yohana 3 mstari wa 14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
So ona Nikodemo anajabwa nini? Injili. Yesu anafundisha kutokea Musa. Tuko pamoja? Yesu anafundisha kutokea Musa.
anasema vivyo hivyo mwana wa Adamu,
Aya, Mungu ngoja. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
anasema ili kila
So mwana wa Adamu, nataka kuona kitu hapa. Musa aliinua nini? Ona, najua hapa fasiri huwa inakanganya. Musa aliinua nyoka wa shaba.
Nyoka.
Kila aliyemtazama nyoka wa shaba alipona. Ni kweli? So wokovu ulikuwa kutazama,
Nyoka wa shaba.
si ni kweli? Si waliokolewa, si walipona? So wokovu ulikuwa katika kutazama.
Nyoka wa shaba.
Sasa sikia. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Ni kuinuliwa kupi? Nyoka wa shaba ukimtazama wokovu. So mwana wa Adamu atainuliwaje? Aya, sikia namba 16. Namba 15. So mwana wa Adamu akiinuliwa, anasema ili kila mtu aminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika nyoka wa shaba ameinuliwa. Ukimtazama wokovu. Mwana wa Adamu anafaa ainuliwe, ukimtazama wokovu. So mwana wa Adamu anainuliwa kivipi? Haya, nikupee majibu. Ni alipoinuliwa kwa msalaba ama alipofufuka?
Alipofufuka.
Mshukuru Bwana basi. By the way, we are trying to, tunajaribu.
Marafiki zangu waliniambia kila waliona hapa walishangaa. Nasema yani kila mtu anaandika. Mmoja aliyeniambia ndio the first time kuona kanisa lenye watu wana Biblia, wana kitabu, wana kalamu. Unajua Biblia kuna wale wako naye moja moja, si ndio? So anashangaa, yani mtu ana kitabu, mtu ana kalamu, ati anaandika. Na anasema akienda kanisani kwao. Anasema hicho ndio kitu cha kwanza kuwaelezea. Akasema kanisa limefundishwa vizuri. Kitu kingine akasema hapa watu hawawezi wakatangaa. Nakumbuka hajakaa bado. So kama unaweza ukaelewa hii, my friend, wewe uko juu. Yaani wewe uko juu. Hata nafikiria Yesu amefurahi sana. Hii kama unaweza elewa hii. Maana watu wanajua mwana wa damu anaposema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa damu hana budi kuinuliwa. Watu wanajua ni wapi? Msalabani. Yesu ungemtazama ungepata uzima wa milele. Bado ungekaliwa na roho. Haleluya. So Yesu aliye msalabani bado alikuwa hana uwezo wa kuokoa ulimwengu. Glory to God. Alikuwa hana huo uwezo wa kuokoa ulimwengu. Alikuwa hana uwezo wa kuachilia roho. Alikuwa hana uwezo wa kupeana uzima. Glory to God. So Musa kuinua nyoka wa shaba ilikuwa ni injili. Alikuwa anafundisha kuhusu kila ambacho Kristo atakuja kufanya duniani. Glory to God. Ili kila amwaminie. So kila mtazamaye ni sawa na kusema kila amwaminie. Haleluya. So hao walitazama na sisi tunafanya nini? So Luka ya Musa, kila mtazamaye anapona. Luka ya Musa. So waandishi hao nao wanakuja wanafundisha kila amwaminie. Haleluya. Haleluya. So Luka za Musa, kwa Musa anapozungumza kula matunda ya mti wa uzima na kula matunda ya mti wa mema na mabaya. So anatumia neno kula sawa sawa na tuseme jameni.
Kuamini.
Yes. Mimi nakwambia hapa mimi nafurahia sana. By the way, tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Hata siwezi taka Mungu anipeleke kwenye kanisa lingine. Ati niende nianze fresh. Na kanisa hili litasalisha watumishi bora. Yes, watumishi bora sana. Maana watu ambao utaenda kuanza nao huduma, utaanza nao kwa msingi moja kwa moja. Tuko pamoja? Glory to God. So hivyo Yakobo alikuwa anarejea uzao mpya. So chenye Yesu anaongelea kwenye John chapter 3 ni kuhusiana na uzao mpya. So chenye Yakobo ameongelea, Yakobo 1 anaongelea uzao mpya, kila kutoa kuliko kwema, sijui watu. Alikuwa anaongelea uzao mpya. Yakobo alikuwa anaongelea uzao mpya. Tumeona pia hicho hicho.